Akifanyaje? Akidumu au? Hapana.
Safari bila wazee.
Safari bila wazee inakuwa sio safari hiyo.
Mmeona matunda ya safari ya wazee.
Naweza nikasema nimeyaona au nisijayaona. Mimi Hichi hapana, siwezi kuita kipigo cha wazee.
Unaweza ukaita kipigo cha wazee.
Ya moja kwa moja nenda kwenye game. Game kwa kweli ilikuwa ngumu, lakini mimi kama mimi si haba, wachezaji wangu kwa leo wamejitahidi tofauti na mechi tatu nne zilizopita. Tumepoteza game kweli kwa mara ya pili kwa mtani, ambayo inaniumiza sana kama mshabiki wa Simba, kama Kinyago Tabata inaniumiza sana, lakini sitaacha kuishangilia Simba yangu, sitakimbia kama wenzangu ambao wanakwepa. Ya leo tu watu wamekimbia kuja kufika kushangilia Simba yao. Lakini si haba, Simba imepambana kupambana hivyo hivyo, lakini mimi naona mwamuzi pia alikuwa ni kiraka. Mwamuzi alikuwa kiraka namba 1, mwamuzi alikuwa nyoka, mwamuzi ni bomu bomu kweli kweli. Na inabidi kama ili bomu likapigiwe huko kwenye bahari huko. Changamoto sana, tumepambana vya kupambana kikosi si haba. Jobe anaonekana kapewa nafasi dakika za salama, lakini kaonekana. Luis Nixon, nilikuwa nasema Luis Nixon apewe nafasi. Hawa kina Jobe washambuliaji ambao watu wanawabeza hawajapewa muda wa kutosha. Si haba wamepewa nafasi wanacheza, si haba wanacheza. Tumepoteza game, game ilikuwa ngumu sana, lakini sina haja ya kulaumu sana. Naombea uongozi wangu kama kuna usajili wafanye wanaotaka kufanya. Simba hii mimi bado naipenda Simba, bado naishabikia Simba, sitatukana.
Samani brother, nakuharibia interview yako. Samani, I'm sorry.
Ndio.
Nakwambia hivi maneno mafupi tu. Simba hatuna tajiri, sio wachezaji, sio nini. Wachezaji wote wanakuja kwa sababu ya hela.
Ndio.
Hakuna mchezaji anakuja kwa ajili ya maneno. Tumefungwa na Yanga game mbili na hili ndio lilikuwa kombe letu. At least tusuluhu na Yanga au tumfunge ni kombe letu. Hakuna kombe lote tunaochukua. Yanga wamekataa kwenda kushiriki muungano. Sisi tunaenda ili wakatufariji tuchukue muungano. Na hatutoenda. Na nawahamasisha mimi. Ikitokea mashabiki wenzangu kinisaliti is okay. Mimi Simba lialia. Sawa, blaza, pengine Kigoma hujaenda. Pengine Singida hujaenda, mimi nimeenda.
Sijaenda.
Kote huko tumepata matokeo dhaifu na timu dhaifu.
Mabaya.
Hela, mpira hauhitaji maneno, mpira unataka hela.
Wale.
Hatuna tajiri, tuko wakiwa. Tajiri asubuhi anasusa, akigombana Fatuma Deuji akimuuza, tajiri akija kwetu anasusa. Usiku akigombana na nani anasusa. Tajiri yuko Dubai, sisi tuko Tanzania, vitu havikubaliki.
Sawa. Ushauri wako kwa timu, kwa uongozi au namna gani?
Tajiri aweke hela, sio waongozi. Mangungu leo mtamuonea, Tragene mtamuonea, na mnamuonea kwa nini? Final say ni pesa. Nitakupa mifano. Yanga ya Manji ilikuwa ya moto. Simba kati tunahangaika tuna struggle miaka 4, si, Yanga anachukua miaka 3, Azam mara moja ikawa miaka 4. Mo alivyokuja aliweka hela, wakina Miquissone, wakina Chama, wakina Lalibwalia. Ilikuwa ya moto. Akaja baadaye akawauza, wakauzwa, wanajua wenyewe, hakuja mbadala walokuja sahihi, mpaka leo tuna struggle. Anarudi Miquissone anakaa nje, anarudi Chama ndo yule ambaye naamini mwaka kesho, mwaka kesho kutwa anaweza asiwe kama yuko, si ndio hivyo? Kwa sababu ya hela. Dirisha lililopita kubwa tumeshindwa wachezaji wanne. Wachezaji wa Yanga kwa kaliba kama hujui, Yao Yao, Aziz Ki, Pacome na wengineo wengi walianza kuletwa Simba, tumewashindwa kwa sababu ya maneno, propaganda. Leo unaona big match analetwa Kapombe yuko nje, maana yake kachoka. Aliyekuwa na mbadala wake sio sahihi kwa sababu kazidiwa uwezo. Umeona kiwango chake leo tuta, na mara nyingi alikuwa hana shughuli. Kwa hiyo ukweli mpira unatakiwa nini? Hela blaza. Tusidanganywe na hao wote. Watatukamata, watatuweka ndani. Lakini ukweli utabaki kuwa Simba inahitaji hela ili tu struggle. Tulipo tumekwama. Simba mpaka leo tuna miaka 4 tunafahamika wakubwa wakubwa wakubwa. Klabu bingwa tunaishiwa robo finali na ya leo kama sikosei 5. Tumedumaa, ishapitwa wakati wa mipito. Ilikuwa kipindi cha corona, ilikuwa Simba tufuzu, ilikuwa kipindi cha Sauzi kule shirikisho na wale walotudhulumu, lakini tulikuwa tufuzu kwa sababu hapa tulikosa magoli mengi na mazembe. Tumedumaa, hatuna quality. Huo ndio ukweli brother. Tukipunguza macho, tukipunguza maneno, sijui tumezidiwa nini sijui nini, tutadumaa, tutaumia sisi. Brother, wewe na mimi maskini tunajitoa kwa ajili ya Simba yetu.
Angalia wanaume wale kule, sawa wanaongea, sisi ndo wanaume.
Si unanielewa? Tunajitoa kwa ajili ya nini? Simba yetu. Kama tunajitoa na wao viongozi wajitoe. Mpira sio siasa.
Kile ni kikundi cha wazee, hamna timu pale.
Isiwe imefikia muda tumesijui Bosi, tunakuja kwenye kipindi kigumu, bosi anasema nimenunua Simba, tumekuja kipindi kigumu, mechi na Al Ahly tumekatufunga hapa, twende kwako na milioni 500. Milioni 500 tunapata mchezaji wa kaliba gani? Nakuuliza wewe. Mzuri, si ndio hivyo? Lakini leo tuna wachezaji wa kuungaunga, tumecheza mechi hizi tatu bila striker. Tumecheza na Al Ahly nyumbani na ugenini. Leo tunacheza na Yanga bila striker. Striker anaingia kipindi cha pili anafunga, maana yake nini? Ila mwekezaji huyo huyo ambaye tulikuwa naye alituuliza mnataka golikipa mzuri, katuletea alhamdulillah Ayubu, mimi simpingi. Mnamhitaji kocha mzuri, katubadilishia, kafukuza Robertinho, sio kamfukuza mwanangu wa Tanga Mgunda, leo katuletea kocha yule pale. Sawa. Katuuliza tena nini vitu vingine, ndio hivyo anatokea wakati wa mechi wa mwisho. Kwa nini anakuja wakati wa mwisho? Kwa nini asije wakati wa usajili?
Bwana asante sana.
Natosha bwana. Si unanielewa?
Tutamaliza.
Asanteni kwa hivyo, na huo ndio ukweli.